Kwa majina naitwa Omari Kirwanda, wakili kutoka Kigoda cha Sheria TV. Leo tutazungumzia haki ya kurudishiwa zawadi uliyempa mpenzi wako. Kwa mujibu wa kifungu cha 71 cha sheria ya ndoa sura namba 29 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019, kinazungumzia au kinasema kwamba shtaka au malalamiko au kesi inaweza ikafunguliwa kudai kurudishiwa zawadi yako pale ambapo hiyo zawadi ilitolewa kwa sharti la kwamba ndoa ifungwe. Mfano, kama mwanaume alikuwa na mpenzi wake halafu akampa zawadi ya gari, lakini kipindi anampa gari alimwambia nakupa zawadi hii ya gari, sharti kwamba ukipokea basi jua tunaenda kufunga ndoa. Au mwanamke akampa zawadi mpenzi wake, anamwambia ninakupa kiwanja hiki cha urithi, mathalan nimepata kutoka kwa marehemu babangu, nakupa wewe kwa sababu nakupenda, sharti nakupa hichi kiwanja, natakiwa unioe au tuoane. Baadaye wewe ukachukua zawadi au huyo mtu aliyepewa hiyo zawadi akaichukua akijua kwamba huyu mwanaume kanipa hii gari kwa sharti la kunioa, au huyu mwanaume anajua kabisa napokea hiki kiwanja kutoka kwa huyu mwanamke kwa sharti la kwamba nije kuja kumuoa au tuje kufunga ndoa. Baadaye wewe mwanaume au mwanamke ukabadilika au ukabadilisha mawazo na ukakataa kuolewa na huyo mwanaume au ukakataa kumuoa huyo mwanamke. Kwa mujibu wa kifungu cha 71, pale ambapo mahakama inajiridhisha kwamba hiyo zawadi ilitolewa ikiwa kama sharti la kuweza kufunga ndoa, baadaye huyu mtu aliyepewa zawadi akaja akakataa kufunga ndoa, basi sheria hii ambayo nimeitaja inamruhusu huyo mtu ambaye alitoa hiyo zawadi kwenda mahakamani na kuweza kudai zawadi yake, yani kurudishiwa zawadi yake, lakini si vinginevyo. Isije ikawa umekuwa na mtu labda mpenzi wako, alafu ukaamua tu kumnunulia zawadi ya saa au gari kwa mapenzi yako ukampa, na kipindi unamkabidhi hakukuwa na sharti lolote la kusema nakupa gari hii ili tufunge ndoa, na hiyo sharti lisipokuwepo, zawadi yoyote ambayo ulimpa mpenzi wako, hapo ambapo huyo anayepokea hakujua kwamba wewe una lengo hilo la kutaka ndoa na hukulisema, basi ana uwezo wa kukataa kufunga ndoa na yeye na zawadi hasirudishe. Na ukienda mahakamani ikibainika kwamba ulimpa zawadi hiyo bila sharti la ndoa, basi hakuna mahakama ambayo itakupa ushindi, badala yake itamwachia huyo aliyepewa zawadi aendelee kuitumia hiyo zawadi yake kama ulivyompa. Asanteni.